Ajmain, amma ba'd. Kwanza niombe radhi hadhira hii tukufu kwa sababu sina uzoefu wa kuongea mbele ya mabwana wakubwa. Mabwana wana maneno yao, wana lugha zao, wana siyaki zao katika kuzungumza. Haya, mimi ulimi huo sina. Lakini kwanza kabisa mgeni rasmi Mheshimiwa, lakini pia kwa daraja aliyokuwa nayo ni naibu waziri Bi Mwanaidi binti Ali bin Khamis. Lakini pia mbele yetu tunaye Sheikh wa wilaya hii Temeke bin Sheikh Zailai bin Hassan wa Mkuyogole. Lakini pia tunaye sahibu al-maqam al-murabbi al-a'zam li tariqati Shadhiliyati al-Yashurtiyya, ule umaarufu wake ina haja kumtaja jina. Lakini tunaye mzee wetu mpendwa Fadilatu Sheikh Ahmad bin Said bin Khalfan. Huyu ni mudiri mkuu wa madarisi zote za Ihya unazozijua na usizozijua. Lakini kuna wengine wengi, kuna mlezi wangu shekhe wangu mudir Ustadh Ramadhan na wengine wengi. Niseme moja kwamba itifaki malizia izingatiwa kamil mayati, itifaki imezingatiwa. Huyu mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri, MC atakuja kunisaidia. Wizara gani? Atakuja nisaidie MC. Lakini tunaye naibu waziri Bibi Mwanaidi hafidhaha Allah. Sheikh Zailai, naomba ruhusa niseme kidogo tu, na natasharafu kuzungumza leo mbele ya mashekhe zangu. Mashekhe zangu walikuwa rijalan wa nisaan, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia na amani kiongozi wetu mpendwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. MC Baba wa Adila eti amesema nitoe mawaidha. Mimi sina mawaidha, mashekhe wapo, alafu mimi ndo naitwa imamu anili, kwa hiyo kila siku naongea nanyi. Kwa hiyo wageni wapo leo, wao ndio wa kusema. Ila niseme moja tu, hakuna kitu mali, kitu muhimu katika jamii yoyote inayojitambua kama malezi. Narudia, hakuna kitu mali, kitu muhimu katika jamii yoyote inayojitambua kama malezi. Malezi, nitumie msemo wa marhumu Sheikh Hamid Said bin Khalfan, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna. Malezi ni mama, bimaana ni kitu muhimu sana katika jamii, lakini inayojitambua. Na kuonesha umuhimu wa malezi, bimaana ndo tabia njema. Basi kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hakumpeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sayari hii na akamfanya kuwa ndo mtume wa mwisho ila kwa ajili ya jambo moja tu, ya kukamilisha tabia njema, malezi. Inama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Malezi. Kilio cha mmomonyoko wa maadili, kilio cha mmomonyoko wa maadili Sio ni kilio tu cha wale wanaoongoza serikali, viongozi wetu, lakini sio kilio tu cha maimamu ama maaskofu na wengineo, bali ni kilio cha kila mwenye kupenda maadili. Kilio chake sasa ni mmomonyoko wa maadili. Niseme moja, na nauraha sana leo kutamka mbele ya Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali moja kwa moja, kwamba chemchemu ya tabia njema, chemchemu yake malezi, chemchemu yake ni vituo vya dini, ndo chemchemu ya malezi ama chemchemu ya tabia njema. Vituo vya dini, na kusudia madaris, na kusudia misikiti, lakini hata makanisa. Vituo vya dini madaris, vituo vya dini misikiti, vituo vya dini makanisa, hivi ndivyo chemchem ya tarbia, malezi. Kwa sababu siamini kwamba kuna dini inawataka wafuasi wake wauane. Siamini kwamba kuna dini inawataka wafuasi wake wasiwe na tabia njema. Mi siamini hivyo. Kwa hiyo dini ndiyo chemchem ya tabia njema. Shekhe wa wilaya, shekhe wetu, sambamba na mgeni rasmi naibu waziri wetu, nakumbusha hivi, nakumbusha hivi, nakumbusha hivi, chemchem zetu za dini ya Kiislamu ambayo inatoa malezi kwa vijana ili wawe na maadili njema katika taifa la upendo la Tanzania na nje ya Tanzania, bimaana madaris, vyuo vimibanwa, vimibanwa, vimibanwa sana kiasi ambacho walimu wanakosa muda wa kutosha kuwafundisha watoto dini zao ama dini yao. Naibu Waziri, huku kwetu Uswahilini, huku kwetu Uswahilini watoto wanakwenda shule saa 12 asubuhi, watoto wanarudi shule saa 12 jioni, wamechoka hoi. Hiyo ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Emfikiria naibu waziri, ndiyo mgeni wetu rasmi, lakini pia kuna shekhe wetu wa wilaya. Hawa vijana hawa wa Kiislamu watasoma dini yao saa ngapi ili wapate malezi ya dini yao? Sielewi. Na uko Masaki nako wanasoma hivyo hivyo au sisi tu huku? Mwanafunzi kuingia 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Leo walimu wa madaris wanasomesha watoto wa madrasa kuanzia salati maghrib, lakini auoni kwamba huyu mtoto anazidishwa dozi? Amepumzika saa ngapi? Zile homework zake atafanya saa ngapi? Sasa tunaomba, mimi ni mwalimu wa madrasa, tunaomba, sikutumwa na yoyote, ni mimi binafsi, tunaomba watu wa serikali, leo tunaye wewe dada yetu, mama yetu mpendwa, naibu waziri, sisi huku Uswahilini walimu wa madrasa hatupati muda wa kuwasomesha vijana. Sababu kubwa, shule zimetubana. Hatupingi masomo ya shule, lo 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 lo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza kuteremshiwa aliambiwa nini? Iqra, iqra. Kisomwe nini? Hakikutajwa. Iqra. Kwa hiyo lazima vijana wasome, lakini lazima vijana wasome madrasa, hususan hawa, ili wapate chemchemu iliyokuwa njema ya maadili mema, maadili ambayo leo kimekuwa ni kilio cha kila mtu. Mgeni rasmi, mgeni rasmi, rasmi. Sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini kwamba Qur'ani ni nuru, tunaamini kwamba Qur'ani ni roho. Kinapokosekana roho ama inapokosekana roho kwa kiumbe hai, anakuwa si hai tena.
Nuru inapoondoka tunaonana hapa kwa sababu ya nuru iliyopo. Nuru ikiondoka inaingia kiza, watu hawaonani. Allah anatuambia kupitia Quran Karim, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Ruhan ya hapa ina maana ya Quran. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna wajibu mkubwa watoto wetu kuwasomesha Quran, kwa sababu ndio roho. Fakama annahu la ruha la hayata liman la ruha lahu, basi utamalizia wewe. Haiwezekani mtu awe hai hali ya kuwa roho hana. Kijana wa Kiislamu akikosa Qur'an anakuwa hana roho, hana uhai. Waziri umekuja leo uswahilini kwetu, tunakwambia sisi vijana wetu wanasoma kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, toka saa 12 mpaka saa 12. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayo ni maneno mazuri kutoka kwa ustadhi wetu Ali Nalinga katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.